Mnyama Simba anazidi kupepea kileleni baada ya kumpiga bao 3-0 Tabora United, na mchezo ambao umechezwa hii leo, na Tabora alikuwa yuko nyumbani na aliweza kupokea kichapo cha magoli 3-0, magoli hayo yakifungwa na Shomari Kapombe lakini na Leonel Ateba Mbida. Lakini gumzo limekuwa kubwa kwa sababu Tabora ilionekana kuwa ndio kigogo ambaye anaweza kupambana na timu kubwa ambazo zinasumbua katika ligi kuu. Ubora wa Tabora umeonekana kwenye mechi ambazo amecheza, amekuwa akipata matokeo ama akisare, lakini amekuwa akionyesha performance nzuri sana kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Kwa hiyo Tabora leo hii ana kitu cha kujiuliza kutoka kwa Simba kutokana na kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Ikumbukwe tu kwamba umaarufu zaidi, watu walishtuka zaidi kuitafsiri Tabora vile ambavyo ilitakiwa katika mchezo wao dhidi ya Young Africans ambao uliisha kwa bao 3-1 na kuzua gumzo kubwa kuonekana kwamba Tabora wamejipanga. Lakini hawakuishia hapo, wakaenda wakamchapa Azam pia. Moja kati ya timu ambazo zinasumbua sana ligi kuu ni Azam, kwa sababu Azam mwenyewe aliweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo ndo pale ambapo Yanga walianza kupoteana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikawa ni shagala bagala, mambo hayaeleweki. Lakini hapo jana Yanga waliweza kushinda mabao 4 dhidi ya Kagera Sugar na kuweza kufikisha jumla ya pointi 42. Kwa hiyo alikuwa amemzidi Simba pointi 2, si ndio? Kwa hiyo leo hii Simba amecheza na ameweza kurudi kileleni, kama ambavyo ilikuwa ni kawaida ya msimamo wetu wa ligi kwamba Simba yupo juu kileleni. So lakini pia mjadala imekuwa mikubwa sana juu ya Leonel Ateba Mbida. Ni mtu ambaye hakutegemewa sana kuweza kuonyesha hiki ambacho anakionyesha, lakini pia ni mtu ambaye aliingia kwenye kikosi moja kwa moja na kudeliver kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji. Ni kipindi ambacho mwalimu alikuwa anahitaji mshambuliaji mwingine akasajiliwa haraka haraka na wengine wakapewa thank you, lakini aliweza kuonyesha kile kiwango ambacho ingawa hakuwa na profile kubwa the way ambavyo watu walikuwa wanatarajia kwamba atakuwa na amefunga magoli au ameshawahi kuwa MVP au ameonyesha kitu fulani kwenye ligi ambayo ametoka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Ateba ana great performance ambayo naweza nikasema pia ni bahati pia inachangia, lakini pia kujituma na kujiamini zaidi. Na mtu ambaye hajaonyesha kiwango kizuri ni Joshua Mutale ambaye sasa hivi ana hali ngumu, anapitia kipindi kigumu sana, ingawa alifunga dhidi ya Kilimanjaro Wanderers. Kwa hiyo ni hayo tu kwenye sports leo hii. Nilikuwa nataka nikudadavulie the way ambavyo mchezo ulikuwa. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. So drop your comment, unaionaje Simba? Hii ni NTV.